Naam, mpenzi mtazamaji wa Pa TV Media, wakati huu ni wasaa mzuri sana wa kipindi chetu wa Karibu Karibu Mwanafamilia wa Gospel, ama kipindi pendwa kabisa maridhawa kinacholetwa na Pa TV Media. Wakati huu hapa nina wageni studio siku ya leo, na majina yangu ni Mr. Pa. Twende tukapige story na mtumishi wa Mungu ama prophet atajitambulisha majina yake, yeye ni nani hasa na yuko mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Karibu Mwanafamilia wa Gospel. Karibu sana.
Asante sana, shukuru sana.
Labda mtazamaji anayekutazama kupitia Pa TV Media anapenda kujua majina yako hasa, wewe ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Apostle Moses Kisandu. Mimi ni mbeba maono wa huduma inaitwa Hema ya Makutano Tanzania, ambayo inapatikana Mtumba Site hapa hapa Dodoma.
Okay, umesema kwamba wewe ni prophet. Kwa hiyo hapo kanisani kwako labda kuna huduma gani ambazo zinapatikana ndani ya kanisa?
Sisi kama kanisa zipo huduma nyingi, lakini ofisi yetu sana sana ni deliverance. Kama deliverance manake tuna pamoja na neno la Mungu, lakini pia tuna Mungu ametupa neema ya kufanya maombi na maombezi. Maombi na maombezi.
Okay, ni maombi na maombezi. Labda kuna changamoto yoyote ambayo unaipata wakati unafanya huduma ya maombi?
Kila kazi ina changamoto.
Ndio.
Na mimi hata hii kazi pia ina changamoto.
Yes.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa upande wa kiroho, ziko changamoto zake za kiroho na kulingana na mitazamo ya watu pia na jamii zinazotuzunguka, lakini yote tunaweza kusema tunamwachia Mungu kwa sababu hii kazi ya Mungu.
Prophet Moses, labda huduma hii umeianzisha lini wewe kama mbeba maono wa kanisa la Hema la Makutano? Umeanza mwaka gani?
Huduma hii imeanza rasmi 2017. 2017 na mpaka sasa tuko lea, na tunashukuru Mungu kwa kweli tumeona mkono wa Mungu, tumeona neema ya Mungu. Sio kama tulivyoanza, kuna mahali tunakwenda. Amen.
Okay. Labda kuna utofauti mkubwa au hakuna utofauti ulipoanza mpaka hapo ulipofikia sasa?
Okay, tofauti upo ni mkubwa sana. Mkubwa sana kwa sababu tulivyoanza sivyo kama tulivyo leo. Watu wameongezeka na neema pia ya Mungu imeongezeka, ni kubwa. Kimsingi utofauti upo.
Okay, mtumishi wa Mungu, kulingana na sisi vijana hatujazoea kuona mchungaji au prophet. Prophet ni jina kubwa sana. Kwanza sio rahisi mtu kuitwa prophet. Unapoitwa prophet maana yake ni mtu wa kiwango fulani hivi. Labda hii huduma wewe uliichukuliaje? Kwa sababu umri wako wewe bado mdogo, kijana kabisa. Waumini labda hawaogopi kuwa na kijana kanisani? Prophet
Asante sana. Kwanza niseme Mungu hana upendeleo. Hilo la kwanza, kila mtu ajue kwamba Mungu anaita mtu kama yeye anavyopenda. Lakini pia kwenye Biblia alikuwepo Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana, aliweza kufanya miujiza.
Daudi.
Daudi aliweza kumpiga Goliathi, lakini alikuwa ni kijana mdogo sana, Biblia inamtaja. Kwa hiyo kwenye swala la umri nafikiri sio shida. Unajua kubwa ni kwamba kile kitu ulichokibeba. Kwa hiyo watu sikiliza, watakufuata kile ulichokibeba. Kwa kwenye swala la umri nafikiri kwenye Biblia walikuwepo kama hawa kina Daudi, walikuwa ni vijana wadogo sana, lakini walitumiwa na nguvu za Mungu sana na walifanya miujiza na walisaidia watu. Kwa okay.
Yeah. Okay, Pastor, labda kwa umri ulionao, nadhani hata yule anayekutazama sasa hivi umemwelekeza vya kutosha. Pastor, labda umeoa?
Yes, ni na mke na watoto wawili.
Wow. Hongera sana.
Amen.
Kwa hiyo uko na familia nyumbani sasa?
Niko na familia ndio. Yeah.
Hongera sana.
Mungu ni mwema.
Kitu kingine Pastor, Prophet Moses, nataka kujua kitu kimoja. Nini hasa kilichofanya, kuna kitu gani ulichokiona au ulisemeshwa labda na Roho Mtakatifu labda kufungua kanisa?
Kilichopelekea kufungua kanisa ni wito, kwamba Mungu anapoweka wito ndani yako namna yote huwezi kuvumilia. Kwa hiyo ni wito kabisa wa Mungu mwenyewe ambao Mungu alinisemesha. Sikutaka kuanzisha mwenyewe kanisa, hata ungeniuliza kwamba kwa nini ulianzisha, kwa hiyo sina majibu, lakini ninachosema kwamba ule wito ndio ulinisukuma kuweza kuanza hii kazi ninayoifanya sasa kwa umri huu. Na kikubwa ni wito, ni kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yangu.
Yes.
Ya, ni wito.
Mtumishi wa Mungu, labda kijana anayekutazama anatamani pia awe kama wewe, labda ni una neno gani la kumwambia huyo kijana? Labda ameokoka ila anatamani kuwa prophet. Labda hizi huduma zina kila mtu anaipata au iko vipi?
Kwanza Kabisa kwa kijana anayenitizama, tukichukulia wale ambao wameokoka, nafikiri wanasoma vizuri maandiko, inasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayegawa yeye kama anavyopenda. Kwa hiyo hatuwezi kuwa maprofeti wote, hatuwezi kuwa maapostoli, hatuwezi kuwa wachungaji wote, wengine wanapewa karama ya uimbaji, wengine kupiga vyombo. Kwa hiyo nafikiri ni kukaa katika mapenzi ya Mungu, kwamba unapompendeza Mungu katika njia zake, Mungu yeye anakupa kile ambacho anaona ni sahihi na unaweza kukifanya kwa majira haya. Yeah.
Okay, asante sana Prophet. Labda tu akitaka kukupata kwa maombi pia, labda huyo mtu yuko mbali na hapa Mtumba, maana hapa tuko Dodoma, Mtumba site, hema la makutano kanisani. Labda yuko nje na hapa, unamfikiaje huyo mtu au anakufikiaje? Labda una mawasiliano ya simu, labda anahitaji maombi. Yes, labda ufafanue kidogo ili akueleze.
Okay, namna ya kutupata pale, kwanza kabisa tunatumia mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina Moses Kisandu. Mtu akiingia Facebook utakuta Hema ya Makutano iko pale, utaona mahubiri, utaona kazi zote ambazo Mungu anatutumia. Lakini pia YouTube pia ni hivyo hivyo, ukiandika Prophet hivyo Moses Kisandu utakuta kazi ziko pale. Lakini pia tuko na magrupu mbalimbali ya WhatsApp pia yanayoelimisha, yanatoa maudhui ambayo Mungu anatupatia kuyatoa. Kwa hiyo lakini pia tuna namba za simu za maombezi ambazo mtu anaweza akapiga simu akapokelewa na akasaidiwa kabisa. Namba ya simu ni 075 8 27 34 00. Naweza kurudia ili uweze kutupata ni unapiga namba 0758 27 34 00, unatupata kabisa. Hii ni masaa 24. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nimependezwa siku ya leo kupiga story na wewe. Na mpenzi mtazamaji wa Pa TV Media, hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu Prophet Moses, yuko hapa na kwenye kanisa la Hema la Makutano, na yeye ndiye mwanzilishi au mbeba maono wa kanisa la Hema la Makutano. Karibu sana na nikutakie wakati mwema wewe unayetazama Pa TV Media.
Shalom, naitwa Apostle Moses Kisandu wa Hema ya Makutano. Nafuatilia Pa TV. Wewe je? Fuatilia Pa TV kwenye mitandao ya kijamii, YouTube channel kwa jina la Pa TV. Usisahau kusubscribe. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.